Mfano, mvua imekatika kwa muda mrefu, majanga kama magonjwa, kukosa watoto, ajali zisizozuilika. Hii ilikuwa inawafanya Wahaya waende kwenye matambiko kwenye sehemu maalum ambayo wameitenga kwa ajili ya kufanya matambiko. Walikuwa wanapeleka vitu mbalimbali kwenye maeneo haya. Walikuwa wanatumia pombe, walikuwa wanapeleka pombe, mbuzi, kuku, ndizi na kadhalika. Na baadaye kuanza kuomba. Walikuwa wanaomba mizimu yao, na mizimu ilikuwa inawatatulia baadhi ya mizimu yao. Huwezi kuwahukumu, kwani makanisa wala misikiti haikuwepo kwa kipindi hicho. Waliamini mizimu kwa ajili ya kuwatatulia matatizo yao. Kama ilivyo kwa sasa, nchi ilivyokuwa na utaratibu wake, inaongozwa kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo imejiwekea yenyewe. Wahaya nao walikuwa na uongozi wao uliokuwa ukiongozwa na mtemi aliyekuwa ameteuliwa maalum, walimuita Omukama. Huyo ndiye aliyekuwa ni kiongozi wa Wahaya kwa wakati ule, na kila aina ya Wahaya walikuwa na kiongozi wao, ndiye alikuwa anawaongoza kwenye mambo mbalimbali, na alisikilizwa kama tunavyowasikiliza na kuwatii sasa hivi. Na ilikuwa kukiuka kuwatii au kumtii Omukama ulikuwa unapata adhabu mbalimbali. Lakini pia Wahaya hao walikuwa na sehemu ya kuadhibu kama wewe ukikiuka matakwa na sheria ambazo wamejiwekea wao. Makosa makubwa yaliyokuwa yanapelekea mpaka kifo ni kama baadhi ya wasichana kubeba mimba pasipo na ndoa. Kwa kabila la Wahaya hizo waliziita ensincho. Hii ilikuwa ni kwa yule mwanamke au binti ambaye amebeba mimba hayupo kwenye ndoa, ukibainika unaadhibiwa. Na baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kutoa adhabu hizo ilikuwa ni maeneo ya Lyankumbi. Lyankumbi ni eneo ambalo ni mlima wa mawe wenye urefu wa takribani ghorofa kama 10 kutoka chini. Ni mlima ambao umepangwa kwa mawe kuanzia chini mpaka juu. Ilikuwa ukisukumwa kutoka huko juu mpaka chini, na huwezi kufika chini ukiwa salama. Kama utabahatika kufika salama, wewe utakuwa umesingiziwa. Na baadhi ya watu ambao walikuwa wanatupwa huko kwa makosa ambayo wakisingiziwa alikuwa zuliki kabisa. Lakini kama wewe umefanya kosa kweli kweli, ni mwizi wa kupindukia, ni mvivu wa kulima, umemtukana mfalme au mkama, umebeba mimba nje ya ndoa au hizo nsinjo, ulikuwa ukitupwa katika eneo hilo. Lakini pia walitumia ni eneo la tingatinga. Hii ilipo maeneo ya Bugabu, kuna tingatinga kubwa sana. Hii mfalme au mtawala wa maeneo yale alikuwa anatumia eneo lile kwa ajili ya kuadhibu. Ilikuwa unafungiwa jiwe shingoni na kutupwa kwenye kilindi hicho au tingatinga hilo. Maeneo mengine ilikuwa ni mto wa Kagera. Huwa sasa mtawala wa maeneo hayo ya Karagwe alikuwa anatumia eneo hilo kuadhibu na kutoa adhabu kwa watu ambao walikuwa wanafanya makosa kama hayo. Kama wewe ni mwizi wa kupitiliza na ukagundulika, ama kweli utawala wa Kihaya ulikuwa hauna hiana, utaadhibiwa vilivyo. Hii ilifanya kabila la Wahaya na jamii ya Wahaya kuwa na hekima na adabu kubwa ndani yake. Kulikuwepo hakuna wizi wa kupindukia, kulikuwepo hakuna mimba zisizotarajiwa. Ili wafanya wasichana wawe na adabu na heshima kubwa. Na hapa nikutajie baadhi ya watemi au baadhi ya wakama ambao walikuwa wanaongoza katika maeneo hayo. Kulikuwa na Chifu Rugomola, huyu aliongoza katika maeneo ya Maluku. Chifu Lukamba, huyu aliongoza Kiamtwara. Chifu Kaigi, huyu aliongoza maeneo ya Bugabo. Chifu Ntale, huyu aliongoza katika maeneo ya Iyangilo. Chifu Kimwani, huyu aliongoza katika maeneo ya Muleba. Chifu Ruchinwa, huyu alikuwa ni kiongozi na Omukama wa Kiziba. Chifu Ruinda, huyu aliongoza katika maeneo ya Karagwe. Wahaya walikuwa ni wengi sana, ilikuwa ni taifa kubwa sana. Hii inatokana na mwingiliano wa Wahaya na makabila mengine. Wahaya sasa hivi wamesambaa nchi nzima, anaweza kusema Tanzania nzima. Na sasa hivi katika maeneo ya Kagera kuna makabila mbalimbali ambao wamejumuika na kutengeneza kitu kimoja. Tunaweza tukamsifu rais wa kwanza ambaye aliweka umoja, aliweka muungano, na Wahaya wote wakawa kitu kimoja na makabila tofauti. Sasa hivi tunaona tunaishi vizuri na watu wengine. Wahaya wanachanganyikana na Wakurya, Wasukuma bila kuwa na mtafaruku wowote. Bwana, hayo ndio kwa ufupi kuhusiana na vitu vilivyokuwa vinafanywa na Wahaya. Siwezi kuyasema yote, siwezi kuyamaliza yote ya Wahaya. Bwana, Wahaya walikuwa na vitu vingi sana. Nikisema ni yaseme yote tutakesha. Muhaya huwezi kumaliza. Muhaya alikuwa na vitu vingi sana. Muhaya alikuwa na enzi na kuthamini mila na tamaduni. Ilikuwa Muhaya ukienda kinyume tofauti na yale aliyokuwa yanafanya, alikuwa ana mzaa kabisa. Alikuwa anafuata mila na tamaduni zao ambao wameziwekea kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo walikuwa wamejiwekea wao. Hii ilikuwa inawafanya Wahaya wawe na hekima kubwa na adabu ndani yake. Wao ni watu wenye heshima ndani ya jamii, lakini ilikuwa hana masiara sana. Hayo ndio baadhi ya mambo ya Wahaya. Nadhani mmeweza kujifunza. E bwana, huyo ndio Muhaya.
Hakuna katambara baba, hakuna katambara, hakuna katambara, hakuna katambara, hakuna katambara baba, tena katambara, hakuna katambara sai, hakuna katambara baba, hakuna katambara, hakuna katambara mawe, nakatambara, nakatambara baba, nakatambara. Abakaza bajwara makanga, abasajja bajwara makoti, nako nakatambara, nakatambara baba, nakatambara, ako nakatambara, nakatambara baba, nakatambara, ako nakatambara, karekwera, ako nakatambara.
Asante sana mtazamaji ulio pamoja nasi kupitia LIVY Online TV. Nikuombe wewe ambaye hujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe. Pia gusa alama ya kengele ili uweze kutana na notification na usahau kulike, kushare na kucomment.